Shoga yangu, kwanza pole. Nimechelewa, huko barabarani kulikuwa kuna foleni. Joto kali. Eh? Wewe shoga yangu. Ina maana naongea mwenyewe?
Sawa shoga yangu.
Yaani mimi nimekuja naongea mwenyewe, yani kama upo sawa.
Hamna, tuko pamoja, hamna shoga yangu.
Mbona kama upo sawa, sijakuzoea hivyo?
Hamna shida. Niko sawa, twende tu. Fanya twende, vaa viatu twende. Vaa.
Shoga yangu.
Hamna, niko sawa shoga. Vaa viatu zako. Twende tu. Ulipita nje na huko, ulipita huko. Twende, mimi niko sawa. Una wasiwasi gani? Twende. Fanya haraka basi. Huko unajua huko bondeni kumejaa maji. Kama vipi tukatishe twende kule tuteremkie chini.
Haya.
Sasa mwaka huu ukipinduka, sijasikia kama kuna mtoto. Beba mabegi mwenyewe uondoke, hautosikia tena sauti ya Bikubangaza aka Mama Asha Dudu. Unafikiri mimi nisingezaa wewe ungekuja kukaa humu ndani wewe? Mwanamke kuzaa bwana, hata uwe mrembo vipi, mwanamke mtoto bila mtoto bure, bora ukakae kwenu tu. Nyambafu, tikisa tikisa mwili hapa bila taka mtoto, taki kujitikisa tikisa bure hapa, huna maana wewe.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, mimi nimechoka. Ni kweli ndoa ni uvumilivu, lakini kwangu imeshinda. Nimechoka mama.
Umechoka na nini mwanangu? Acha kulia, ndoa uvumilivu.
Ni kweli mama, ndoa ni uvumilivu, lakini kwangu sio ndoa, ni ndoano mama. Nimekuwa wimbo usioisha kila siku kwa kukosa mtoto. Nateseka mama. Mama, kila siku napoamka asubuhi, mama mkwe akiamka ni matusi, wifi yangu akiamka ni matusi. Naumia sana mamangu, nimechoka, nimechoka mama.
Mwanangu, acha kulia, ukilia nami utaniliza.
Pole sana Shabani.
Pole.
Nimepita pale nyumbani nimesikia kila kitu alichokuwa anaongea Bikubangaza. Yaani ameongea maneno ya ajabu. Roho imeniuma. Hivi kumbe ndio unavyoishi?
Nishazoea mimi. Na ndo maisha yangu. Iwe asubuhi, mchana, jioni. Nishazoea. Hii yote ni kwa sababu sijapata mtoto.
Yaani mke wako kumbe na mambo ya ajabu hivyo. Maneno aliyokuwa anaongea nikimwangalia na yeye vitu viwili tofauti. Kweli? Maneno ya kashfa namna ile. Nimepita nje lakini nilijisikia ni kama vile sijui, yani sijui nikimbilie wapi nijifiche wapi. Nimeona kama ananisema mimi. Unajua unaumia. Nafahamu kabisa unaumia. Pole kipenzi changu jamani. Yataisha. Sawa.
Yataisha lini? Nateseka kila siku.
Yataisha, mimi najua yataisha tu. Shabani.
Yule mzee nitakuja kumpiga siku moja, nitampiga mpaka mnishike miguu pale. Yaani mpaka mnishikilie na mwili kabisa nisimpige.
Mama, shikamoo.
Baba mwanangu. Karibu.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Safi.
Mama, unajua hiki unachokifanya na umri wako haviendani kabisa mama. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini usiwe kama wamama wengine hapa mtaani? Wako vizuri, wanaishi vizuri, wana hofu ya Mungu, wanaenda makanisani, wanaenda misikitini. Kwa nini usiwaige hao mama? Sasa wewe kutwa masigara na pombe vinakusaidia nini hivi? Mimi najisikia aibu kule mtaani ninavyokutana na maneno ya ajabu ajabu.
We, waliseme mimi na kunywa pombe kwa pesa we mtaani leta mwanamke tasa. Waliseme nini? Wa koma mbavu, kwa sababu umekuwa.
Lakini mama, mimi najaribu kukwambia usije ukaharibikiwa huko katika umri huo mama.
Naharibikiwa nini? Pesa ninayo, nakunywa kwa pesa yangu, niko nyumbani kwangu na Asha wangu, kibobiteli wangu, Asha dudu wangu, ana shida wala hana shaka. Huyu sasa ndo ataniletea matunda. Mimi siwezi nikakuzaa wewe afu kaniletea mwanamke tasa hapa.
Yaani ama maneno ulikuwa unaongea hapa, ungekaa na mke wako ndani ulikuwa unamuonyesha wazae mtoto. Yaani hapa ilitegemea ni hata mtu anatokea kule ndani anapiga baba baba, apoketa kwa mfuko hapo. Lakini hakuna, amekaa tu mke wako kule ndani bwele tinga tinga lako kule. Uogopi wala huoni aibu. Ha, hebu jiangalie bana.
Halafu ukome. Ndio naruhusu na mwanamke anitukane mimi wewe. Eti unatia aibu, eti sijui msikitini kanisani.
Naenda kanisani na pombe na kunywa. Sitaki kunifuatilia. Nyambafu. Wala kusema wewe mtaani umeleta mwanamke tasa. Wanasema nini? Koma. Mbavu. Kwa sababu umekuwa.
Lakini mama, mimi najaribu kukwambia ili usije ukaharibikiwa huko katika umri huo mama.
Huyu sasa ndo ataniletea matunda. Mimi siwezi nikakuzaa wewe afu kaniletea mwanamke tasa hapa.
Yaani maneno ulikuwa unaongea hapa, ungekaa na mke wako ndani ulikuwa unamuonyesha azae mtoto. Yaani nimekaa humu ndani. Yaani nimejimwaga mwa.
Naam.
Umechoka sana?
Ah, nilikuwa nimejilazalaza tu hapa.
Pole.
Asante, karibu.
Asante. Sasa mzigo wako hapa.
Mume wangu bwana. Asante mume wangu. Asante mume wangu.
Ndio maana nakwambiaga siku zote mimi nakupenda wewe.
Nakupenda sana.
Okay.
Ah, kizuri sana.
Umekipenda eh? Alafu nimechagua rangi yako ile ambayo unaitaka.
Mume wangu bwana.
Si unaona? Eh? Kizuri sana.
Kizuri sana ya, kizuri unanipatia baby.
Yes.
Oh, asante mume wangu.
Chakula chako pendwa hicho. Ukinisumbua kila siku sasa hicho hapo.
Asante mume wangu, nakupenda.
Sasa hapa nimechoka. Naomba ukaniandalie maji nioge. Sawa?
Sawa.
Nenda basi mke wangu.
Sawa mume wangu, nakuja.
Okay.
Najuta kuolewa kwenye hii familia. Kwa nini sikusoma? Ningepata malezi mema, nisingepitia maswaibu kama haya. Kwa nini mimi? Ee Mungu wangu, nimekukosea nini?